Waziri wa Elimu George Magoha amesema kuwa hamna haja ya yeyote kuwa kizingiti kwa serikali kutumia ardhi ya umma.
Everything, including the land that I'm standing on. So if by the wisdom of the government, the government is headed by His Excellency the President, he works with the
Akizungumza na wafanyikazi wa chuo kikuu cha Kenyatta, naibu mkuu aliyeondoka Paul Wainaina alieleza changamoto alizokuwa akipitia kuhusiana na mgogoro huo.
When government pronounces itself in a manner that you feel is repugnant to you as a person, the most honorable thing is to walk away, isn't it?
Akizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Pumwani wakati wa kuanzisha ujenzi wa madarasa yatakayotumika kufanikisha mtaala mpya wa CBC, Waziri Magoha amesema naibu mkuu wa chuo hana sababu zozote za kimsingi kukiuka maamuzi ya baraza la mawaziri ya kutenga sehemu ya ardhi ya chuo kikuu cha Kenyatta.
The government may decide that this school, the site is very good for a nuclear facility. Once it passes through the cabinet, who do you think you are that you are going to say you are not going to follow? It doesn't belong to you.
Akimsuta Profesa Wainaina, Waziri Magoha amesema kama hakuwa akikubaliana na uamuzi wa mwajiri wake, njia bora ingekuwa ni kujiuzulu tu.
Me, I'm counting days, isn't it? So if I feel that I'm being told, for example, to take money from people, I'll just walk away.
Hata hivyo, Magoha amejitenga na masaibu yanayomkumba Profesa Wainaina, akisema kuwa lake lilikuwa ni kufanikisha tu maagizo aliyopewa na mwajiri wake.
Everything I do is for the general public, starting with being obedient to my employer and serving the children. Are we together? I also know that I was not born a minister and I'm not going to die a minister.
Ekari zinazotolewa chini ya umiliki wa chuo kikuu ni 400, ambapo ekari 30 ni za shirika la afya duniani, ekari 10 zikitengewa shirika la utafiti na udhibiti wa magonjwa la Afrika, ekari 180 zitakuwa za hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta, na ekari 190 ni za kugawiwa maskwota walioko kwenye ardhi hiyo.
Serikali ni serikali. Are you together? And it is by law established. So all land belongs to the government, and when they decide to use it for another purpose, there's a manner in which it is taken.
David Kagina, K24.